Ni katika hitimisho la mafunzo ya siku 6 kwa wakazi wa kata ya Jangwani manispaa ya Mtwara Mikindani yaliyoandaliwa na shirika la TGNP chini ya ufadhili wa UN Women, ambapo siku ya Disemba 11, 2024 wamekutana na viongozi wa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani ili kutoa mrejesho juu ya mafunzo hayo ya utafiti shirikishi yaliyoambatana na masuala ya haki za uchumi na uongozi kwa wanawake. Baada ya kupokea mrejesho huo, mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange amewataka wananchi hao waliopewa mafunzo hayo ya uraghbishi kupeleka ujumbe kwa jamii, huku akiangazia suala la malezi kwa watoto. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita, hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Hata huku mbele wameanza kukaa hii miaka miaka hivi karibuni. Kizazi cha watoto wa mwaka 2000 ndo kidogo walau haki hizi zimeanza kuonekana. Zamani huwezi kukuta mwanamke amekaa huku mbele, ni kazi, kwa sababu kwanza haaminiki, anaonekana hana mawazo ambayo anaweza kaishawishi jamii. Ndio hiyo mikutano sio Beijing ya wapi kupambana pambana. Leo tunaona ule usawa wa kijinsia hata kama hauwezi kuwa ile 100%, lakini walau tunaona sasa mwanamke anaheshimika, mwanamke anaaminika, na mwanamke hata ukimpa majukumu anayafanya na anaweza kuyasimamia. Sasa leo hata kwenye nafasi za uongozi kwenye mitaa, nimeona juzi tunawaapisha viongozi wa serikali za mitaa, rate ya kina mama kugombea imenyanyuka, imekuwa ni kubwa, na wengine wamepambana kwenye mitaa wameshinda. Lakini nataka niseme na niwaombe viongozi wangu, wakati tunapambana na masuala ya msawazo huu wa kijinsia, lakini na tunafanya hii tafiti shirikishi, tuendelee kuangalia kizazi kinachokuja. Hawa kina mama walioko sasa wanatuandaliaje mazingira bora ya kizazi kinachokuja. Huku pwani huku mimi nimekaa Pangani miaka 5, mkoa wa Tanga. Bado tuna changamoto kidogo kidogo ya malezi kwa watoto, hasa wa kike na wa kiume pia. Lakini lazima tuambiane ukweli wakati tunatafuta msawazo wa kijinsia. Wanawake wa pwani wanapambana, ni wapambanaji, ni watafutaji, wanahangaika. Hilo sina mashaka nao. Hata feri ukienda usiku saa 9 saa 10, wengi unawakuta wako wanapambana kwenye maisha. Lazima kina mama tubadilishe fikra kwa vijana wetu kukaa kwenye mabao, kukaa vijiweni muda mwingi. Uzuri wa mwanamke akielekezwa, akitiwa moyo, akajua nyuma yake pako salama, uwezo wa kifikra na kikazi anao. Kwa hiyo wakati tunafanya hizi tafiti, ndugu zanguni, tusisahau taifa la kesho. Tuwasisitize kina mama hawa katika tafiti zetu pia waanze kutuandalia from the family level, wafanye watoto wafikirie kuhusu kesho ya nchi yao, kuhusu kesho ya maisha yao, kuhusu kesho ya kizazi chao.
Kwa majina yangu naitwa Martha Kikwa, ni mwezeshaji wa mafunzo ya utafiti wa ushirikishi kutoka TGNP. Kwa siku ya leo tumeweza kukutana na viongozi katika ngazi ya halmashauri ya manispaa ya Mikindani ya hapa Mtwara mjini. Tumeweza kuwapa mrejesho ya kile tulichokuwa tukikifanya katika kata ya Jangwani kwa siku 6, ambapo tumewapa wanajamii mafunzo ya utafiti shirikishi ambapo wameweza kuibua, kuchambua na kupanga vipaumbele juu ya changamoto na fursa zinazowakumba, lakini pia tumeangalia changamoto na fursa ambazo wanazo wanawake wa Mikindani kwenye swala zima la uongozi pamoja na haki na za kiuchumi kwa wanawake. Matarajio yetu ni kwamba kupitia chombo ambacho tumekiacha TGNP ambacho ni kituo cha taarifa na maarifa kitashirikiana pamoja na uongozi wa halmashauri kama daraja kwao na kwa wananchi ili waweze kuwakwamua wanawake wa Jangwani kiuchumi, lakini pia katika masuala ya uongozi kupeana fursa na kupeana na uelewa zaidi.
Kituo cha Taarifa na Maarifa kimeachiwa mpango kazi ambao una vipaumbele vitano, ambao katika mpango kazi huo wanategemea kuufanya ndani ya mwaka mzima kuanzia mwaka 2025 Januari mpaka Disemba. Na katika mpango kazi huo wameweka shughuli mbalimbali ambazo watazifanya na zitakuwa zinapimwa kupitia miezi mitatu mitatu kwa kutoa ripoti kwa ofisi ya mkurugenzi kupitia idara ya maendeleo ya jamii, lakini pia ripoti hizo zitatumwa TGNP.
Naitwa Rida Kaungenge, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani. Nimeshiriki leo uwasilishwaji wa taarifa ya mafunzo waliopatiwa vijana 29. Ushiriki huu nilioshiriki, nimejifunza mengi kutoka kwa vijana, lakini kwa kuzingatia na elimu ambazo tunaendelea kuzitoa kama maafisa maendeleo ya jamii katika jamii, hususan kwenye upande wa ushiriki wa mwanamke katika masuala ya kijamii kupitia uongozi, kupitia haki za ardhi, lakini pia rasilimali fedha. Nina imani kuwa kwa vijana hawa 30 waliopatiwa mafunzo wanaenda sasa katika jamii kufanya uhamasishaji ili kwenda kumkomboa mwanamke aweze kupata haki sawa kama mwanaume. Hali ya uchumi kwa hapa kwetu Mtwara kupitia wanawake naona iko chini sana. Kwenye masuala ya uwekezaji imemweka mama nyuma tofauti na nani na baba. Na tukiangalia huu ukanda wa pwani sasa wanafata ile misingi ya dini ya kusema kuwa hawawezi wakawa kipaumbele zaidi ya baba, lazima baba awe kipaumbele alafu mama atafata nyuma.
Kwa majina naitwa Nicholas Semwene, ni kaimu wa afisa maendeleo ya jamii manispaa Mtwara Mikindani. Leo tumeshuhudia mafunzo ambayo yameandaliwa na shirika la TGNP ambayo lengo lake ni kuchochea ushiriki na ushirikishaji wa jamii katika nyanja mbalimbali za maendeleo ikiwepo umiliki wa rasilimali, lakini vile vile kushiriki katika masuala ya uongozi, lakini pia ilikuwa pamoja na kuibua changamoto zilizo katika jamii na kuwasilisha katika maeneo husika kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi. Mafunzo nimeyapokea vizuri, nimeyapokea katika mlengo chanya kwa sababu yanaenda kuichochea jamii kuweza kuibua changamoto katika maeneo yao, lakini na kuzipeleka zile changamoto katika mamlaka kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi. Kama afisa maendeleo, ninachoahidi hawa vijana ambao wamepatiwa mafunzo haya ambao wanaenda kutekeleza huu mradi ni ushirikiano. Kama sisi idara ya maendeleo ya jamii tunaenda kuwapa ushirikiano katika maeneo yote ambao watahitaji kuwa na sisi, lakini pia tutaenda katika maeneo yao kuona namna wanavyofanya kazi.
Kwa majina naitwa Walaji Saidi, natokea Jangwani, mtaa Lwelu. Nashukuru washa ya leo tumepata kitu ambacho kwenye mafunzo yetu baadhi yalikuwepo, baadhi hayakuwepo, kama vile jinsi ya kulea watoto, ukatili wa kijinsia ambao yani kwa mengine tulikuwa hatuyafahamu. Kwa kweli tumejifunza kitu kutokana na uchumi, kwa sababu watu wengi walilala, wanawake wengi walijua tu kwamba mtu akiachika ile ndio imeisha basi hiyo. Lakini sasa hivi kila mtu anaenda kutetea kwenye jamii yake na kuwapa mafunzo watu wengine.
Kwamba jina naitwa Juma Hassan Salawanda, natokea manispaa ya Mtwara Mikindani, kata ya Jangwani, mtaa wa Lwelu. Tumejifunza uraghbishi wa kutambua umuhimu wa uwepo wa mwanamke hapa duniani, lakini sisi kama wanaume tunataka kuwatendea haki wake zetu kwa maana ya kuwagaia ile mali ambayo tunaipata. Sasa hususan kama ni wakati huu wa mavuno ya korosho, ufuta, mbaazi, kwamba vile tunavyoshirikiana kuvilima, basi nataka tushirikishe wake zetu kwenye kupanga mipango ya matumizi na mambo mengine. Nimejipanga kuwafikishia elimu hii, kwanza wabadilike kama mimi nilivyobadilika, watambue umuhimu wa mwanamke kwamba uko wapi, wabadilike, wawagaie wake zao mali.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Hakika sisi ni watu wa field.